Hoye! Kwale hoye! Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Walisema hayawi hayawi, ni leo si leo bwana, ni leo si leo. Waswahili wanasema ahadi ni nini? Na dawa ya deni. Sikizeni bwana, kwa sababu watu wa Kwale mlinieleza ya kwamba wakati tunaunganisha stima kwingine, lazima tuunganishe stima watu wa Kwale. Kwa miaka 3 iliyopita tumeunganisha stima kwa watu 12,000 Kwale, lakini wale ni wachache. Sasa ndio nimesema mwaka huu tumewapatia 1.8 billion kuunganisha watu 15,000 familia mpya ndani ya mwaka huu wa 2026 tunawawekea stima. Tumekubaliana na huyu Tandaza sawa, tumekubaliana na muungwana wa kutoka Msambweni ule Faisal, tumekubaliana na Samuel Gonzi Rai, na tumekubaliana na Chiforomodo na seneta wenu na mama wenu wa county na gavana wetu wa hapa Mama Achani, ya kwamba watatuonyesha ni kijiji gani haijafika stima, tufikishe stima ili tuhakikishe sehemu zote za hapa Kwale na Pwani na Kenya tunafikisha stima, tuondoe giza, tuweke mwangaza, ndio tufukuze shetani. Nawauliza ndugu zangu watu wa Kwale, si mnajua mahali kuna giza shetani anapenda kuhangaika hapo? Tuweke mwangaza, tuwakishe mataa, ndio shetani ahame. Hiyo ndio kazi nimekuja kuanzisha hapa leo Kwale. In the next one year tutakuwa tumeunganisha watu ama familia ama manyumba 15,000 in every part of Kwale County. Vile tunafanya katika taifa letu la Kenya, vile vile tufanye hapa Kwale, ndio kuwe na usawa. Siasa ya zamani, siasa ya ubaguzi na chuki na ukabila, tumalizane nayo, tuwe na usawa katika taifa letu la Kenya. Kwale hoye! Vile vile mimi nimefika hapa Kwale leo kwa sababu ya urafiki na undugu, niwaeleze ya kwamba mwaka huu vile vile ndani ya miaka 3 tumeajiri walimu 100,000. Mwaka huu tunawaajiri walimu wengine 20,000 kuhakikisha ya kwamba kila mtoto wa Kenya anapata nafasi ya kusoma. Tumetenga madarasa 23,000 kuhakikisha kuna madarasa ya kutosha kila mtoto aweze kusoma. Vile vile niliwaeleza tutakuwa na mfumo mpya ya mambo ya afya. Zamani watu walikuwa ndani ya bima ya afya walikuwa ni watu milioni 8, wale wako na kazi, wale wako na ajira, wale wako na uwezo, wale wako na pesa. Lakini tumesema katiba ya Kenya inasema sehemu ya 43, afya sio starehe ya matajiri, afya ni haki ya kila Mkenya. Na ndio sababu hiyo tukasema kila mwananchi ajisajili ndani ya SHA. Kenya leo wananchi milioni 31 wamejisajili ndani ya SHA, wakiwemo wananchi wa hapa Kwale. Na tumesema wewe mwananchi ukienda hospitalini utatibiwa, utapatiwa dawa, kama ni sindano utadungwa, lakini mtu asikuulize pesa. Mambo ya pesa serikali ya Kenya italipa. Kila mwananchi atibiwe na aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa. Kwale hoye! Kwale hoye! Mnasema tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Tupange mambo ya maendeleo ya taifa letu. Vile vile nikiwa hapa Kwale, Mama Fatuma Achani alikuja kwangu akaniambia kuna tatizo la hospitali pale Samburu. Pale Samburu sasa mwezi wa 7 Nimewapatia shilingi milioni 420 ya kujenga hospitali level 4 ya watu wa Samburu, ili tuhakikishe ya kwamba matibabu yanapatikana mahali karibu, tuhakikishe ya kwamba wananchi wa Kwale wanashughulikiwa na tunajenga taifa letu kwa pamoja. Mimi nitakuwa hapa tena kesho kutwa na nitakuwa hapa tena Jumatatu, kwa sababu mimi nimesema kwa vyovyote hii Kwale haitabaki nyuma tena, tutatembea sambamba kama wananchi wa taifa moja, taifa la Kenya. Kwale hoye! Niliwaambia kwamba hii Kwale tutaipanga vizuri, na hii Kwale tumetengeneza zile barabara za hapa mchini, si ndio? Lakini ya muhimu niliwaeleza ya kwamba nitaenda nitafute hali na namna ndio tuweze kujenga hii barabara tuunganishe Kwale na Kinango. Ni kweli ama si kweli? Nyinyi mnajua hiyo barabara imetusumbua miaka nyingi, lakini sasa nimekuja kuwaambia watu wa Kwale, ile pesa tulikuwa tumenatafuta tumepata, contractor tumempata, na hii barabara yenu ndani ya miezi 8 mutakuwa mumeunganisha Kwale, mumeunganisha na Kinango na mnaweza kwenda mpaka kule Samburu. Tunaelewana? Na sio hiyo peke yake, kuna barabara zingine 3 mpya ambayo tumeiwekea pesa hapa Kwale, kwa sababu niliwaeleza wakati tunajenga Kenya, wakati tunapanga maendeleo ya taifa la Kenya, lazima maendeleo ya Kwale yawe katikati ya hiyo mipango. Nyinyi mnajua watu wa Kwale, pale nyuma kulikuwa na ubaguzi. Hii pwani iliwachwa nyuma, sehemu zingine zilipiga hatua ya kwenda mbele. Hapa Kwale pwani ikaachwa nyuma, na niliwaeleza kwa vyovyote, juu chini, kulia na kushoto, mbele na nyuma, pwani hii haiwezi kubaki nyuma tena kwa mipango ya maendeleo. Leo nimefika hapa Kwale, nilikuwa Mombasa asubuhi, mnanielewa? Na nimekuja hapa leo mambo matatu ya muhimu. Ya kwanza, nimekuja Kwale na Mombasa na Pwani kwa jambo la mambo ya uskwota, mambo ya ardhi. Ninyi watu wa Pwani mlinieleza ya kwamba uchochole, uskwota inasumbua watu wa Pwani. Ni kweli ama si kweli? Tatizo kubwa tulikuwa nayo ni wale absentee landlords. Yaani kuna watu wako na hati miliki lakini wananchi, mashamba ni ya wananchi, lakini kuna watu wako na hati miliki. Mimi nimefika hapa Kwale kuwaeleza ya kwamba wale mabwenyenye, wale wenye ile hati miliki nimewatafuta, tumepatana na wao, tumewalipa pesa na sasa hiyo ardhi itakuwa ya wapwani. Hapa Gumbato, ni mnanielewa? Hapa Gumbato, si ni hapa kwenu Kwale? Pale kuna familia zaidi ya 10,000. Pale Gumbato, pale mahali kunaitwa sijui Tarasa, hiyo sehemu yote wale watu tumepatana na wao. Hati miliki sasa iko na serikali. Kazi iliyobaki ndani ya siku 90 ni kukatakata hiyo mashamba, nije hapa niwapatie hati miliki, kila mtu aendelee na shamba yake. Kwale hoye! Kwale hoye! Na sio Gumbato hapa peke yake. Tumepata ardhi 22. Watu wa Kwale 200,000 wapya tutawapatia hati miliki. Families 200,000, yaani watu zaidi ya milioni 1 katika pwani ndani ya siku 90 watakuwa na hati miliki na watawacha kuwa maskwota, watakuwa wenyewe katika taifa lao, kwa sababu tunataka usawa katika taifa letu la Kenya.
Mimi nasisitiza maneno ambayo rais amesema. Nchi yetu tukae pamoja, tuungane, tuache ukabila, udini, tuwe taifa moja vile Mungu alituweka. Wale wachochezi, wale wa kabila ambao wanaita watu wengine wasaliti kwa sababu wamekataa mambo yao ya ukabila, mpaka wananchi wanaleta vifo kama ule msichana anaitwa Rachel Wandeto ameuawa kwa sababu ya chuki, kuitwa mkabila kwa sababu ameamua siasa yake na kura yake anataka kupiga wapi. Na vile rais amesema, those who committed that act, those who incited people to kill one another by calling them traitors, will not only answer, but they will pay for that crime of murder. Kwa hivyo mimi nataka niwashukuru sana. Mimi nitarudi hapa siku ingine. One more last time. Rais Ruto ni fire, si fire? Mama Achani ni fire, si fire? Salim Mvurya ni fire, si fire?
Mpenda sana Raila Amolo Odinga, tukasimama naye kwa hali na mali. Kama ilikuwa mbaya, ilikuwa wacha ikuwe nini mbaya. Kama ilikuwa noma, wacha ilikuwe nini noma. Kwa sababu ya kumpenda Raila Amolo Odinga, sababu kuu mbili. Ya kwanza, alikuwa na urafiki na mapenzi na sisi. Ni kweli si kweli? Sababu ya pili, alikuwa ametuonesha dalili ya kuangalia dhulma za kihistoria katika maisha yetu, hasusan katika jimbo la Pwani na mambo ya mashamba yetu. Ni kweli si kweli? Pale pale alikuwa na dalili ya kutuonyesha kwamba hata sisi siku za usoni, hata mimi niko na ndoto ya siku moja kuwa rais, Your Excellency. So baba alikuwa ametualign. Na acha niwaambie, mimi nataka niwaambie ndugu zangu wa Kwale, na munisikize kwa makini sana. Ile ndoto yetu hasa ya kupiganiwa mambo ya dhulma za kihistoria, leo tumefungua ukurasa mpya. Leo Mheshimiwa Ruto amenunua mashamba ya kukomboa familia zisizopungua 200,000. Hiyo tunachukulia kitu cha muhimu sana. Ni kweli si kweli? Mashamba ni shida si shida kwetu? Rafiki yetu si atafaa atatue.
Mheshimiwa Rais, wewe ndiye rais wa kwanza kutoka nchi yetu ijinyakulie uhuru, kuweza kuwakumbuka wanyonge, kuweza kukumbuka sehemu ambazo zilikuwa zimetengwa na zimeachwa kimaendeleo. Hii barabara ya Kinango, Your Excellency, mimi kwa umri wangu tuliimba kwaya nyingi ili kuomba hii barabara. Viongozi wengi hapa Baraza Park waliongea, sauti ikapotea. Wewe ndio umekuja kutekeleza mradi huu na tunakushukuru sana. Jambo lingine la kihistoria, ukaona rais ameongea hakuwa na haraka, ni kwa sababu ana makao hapa. Ana makao hapa mji wa Kwale. Hata tulikuwa naulizana na spika, tumesikia kuku inachomwa mahali, tukafikiri ni hapo kwako. Ruto aendelee asiendelee?
Tafadhali pokea shukrani zetu za dhati kwa ile bidii ambao nafanya kuleta maendeleo hapo Pwani. Ndugu zangu wa Pwani, huyu ni rais wa tano huyu tangu tupate uhuru, lakini hakuna rais ambaye amemimina pesa mingi za kimaendeleo hapa Pwani kushinda William Samoei Ruto. Hakuna. Hakuna. Si barabara, si maji, si shule. Mambo mengi amemina hapa katika jimbo la Pwani. Mimi nataka niwaambie wa Pwani, anayekufaa wakati wa dhiki ni rafiki wa dhati, ndo rafiki wa dhati. Na msimu wa siasa unakuja hapa, na kuna watu watakuja hapa, maana vula kale ni nyinji hata nyango ni kumbola makaza.
Ndojo sojo, msimu wa mvua unaleta hata walowako na wasokuweko. Msimu wa kura wa siasa utafika, na kuna watu watakuja hapa kumpinga Mheshimiwa Ruto. Hawana ajenda yoyote ya mpwani. Ukauliza mambo ya barabara ya pwani umepanga nini? Hakuna. Mambo ya ardhi ya pwani hakuna. Hawana ajenda yoyote ya mkazi wa pwani, lakini watakuja hapa, manake ni msimu wa nini? Wa siasa. Mimi nataka niwaambie Wakwale, ndugu zangu, na pwani kwa jumla, msimu ule ukifika, nataka mkumbuke msemo mmoja kwamba usisahau madafu, maembe ni ya msimu. Tuna dafu letu hapa, tumekula nalo miaka hii yote, limetufaidi. Na waomba Wakwale, mwaka ukifika tusisahau dafu letu. Maembe ni ya nini? Ni ya msimu.
Kituo cha stima hapo chini ni hapa Kwale. Jamani, mgala muue na haki yake umpe. William Samoei Ruto, nenda ukapumzike, majemadari yako tuko hapa nyanjani tunafanya kazi. Na hivi karibuni, Mheshimiwa Rais, nitakualika uje ufungue rasmi ile Gender Based Violence Center yako ambayo ulinipatia wewe mwenyewe. Na nisisahau pia nikukumbushe, juzi ulinichangia wakina mama wa Kinango, ulinipatia pesa nikawachangia, ukanipatia viongozi wakanisaidia ile harambee, na mimi pia bado nahitaji wakina mama wangu wazidi kuwezeshwa. Asante sana na karibu Kwale tena na tena, Mheshimiwa.